Na uteuzi huu mpya wa Rais William Ruto katika baraza lake la mawaziri. Chichi?
Naam, Ruga, shukran sana. Kama ulivyosema ni kweli, juma moja baada ya handshake kati ya yule ambaye ni Rais William Ruto na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kufanyika, elewa kwamba mageuzi yamesheheni kwenye serikali ya Kenya Kwanza na ikiongozwa na yule ambaye ni Rais William Ruto. Naeleke kwamba imeweza kusheheni kwenye baraza la mawaziri ambapo hapo jana tuliweza kumwona Rais William Ruto akifanya mageuzi na zaidi ya yote akiweza kuongeza baadhi ya mawaziri. Eleke kwamba mmoja wa wale ambao waliweza kuongezwa ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui kama yule ambaye ni waziri wa biashara, pamoja na yule ambaye aliyekuwa ni waziri wa afya ambaye ni Mutahi Kagwe na mwingine ambaye ndiye William Kabogo. Hivyo basi niko hapa ili kuweza kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Nakuru waweze kunieleza wanahisi vipi kutokana na kuteuliwa kwa hawa ambao ni mawaziri na labda wanaona kana kwamba wanaweza kuingia kwenye nyadhifa ambazo Rais William Ruto ameweza kuwaaminia. Basi nitangulize na wewe kwa ufupi sana, nieleze hapo jana Rais William Ruto akaweza kuwateua baadhi ya mawaziri na akaweza kufanya mageuzi kwenye baraza la mawaziri. Je, wewe kama Mkenya umetosheka na kile ambacho Rais William Ruto amefanya?
Habari ya Wakenya, kwa majina ni Benson Baresia. Kwangu mimi, to me, what I'm seeing, it's an act of admission indirect that the guy has failed in his system. Because number one, you cannot recycle for us leaders while you are claiming. The other day when the country was burning, you told us that people over 60 years are not supposed to be in the office. What are you doing, man? Give us a way forward of coming up with an IEBC to have another government, because what you are trying to constitute is not within the law. And if you are trying to salvage the mountain problem, mlima ilishakuwa telezi na imeenda. Wachana naye. You bring to us people like Kagwe. Last regime, they were a nuisance to this country. And you are still bringing to us rejects like Lee Kinyanjui and Kabogo. What are they coming to do? What new are they coming to implement? Because number one, these are the same people that got rejected with the people. And then you are bringing to us reject. Number two, which is very funny that you are fighting. You are fighting the dynasty. You are going back to the dynasty to kneel down because you have failed. The economy is unbearable. You are hearing you're coming up with the ng'ombe kunyamba sana, you're coming up with a vaccine. Ng'ombe ya kwanza kudungwa ni parliament. Ndio ng'ombe zimejaa huko. Hapana letea sisi vaccine. Ng'ombe ya pili ni Senate, because they don't know what they are doing. You are busy politicking around. We are very tired, Mr. Ruto. Nothing is going. People are going for celebration. The other day, Jamhuri celebration, there were no people at your function. Countrywide. What does that tell me? Kenyans are tired. Walk out and accept that we are coming for you. The NC is just around the corner, because whatever you have brought in, you are telling us the old wines, the new wineskin can contain the old wineskin. This case is a matter of boss. You should be packing.
Naam, shukran. Kwa ufupi sana, labda kauli yako ni ipi kwa ufupi kuhusiana na uteuzi wa Rais William Ruto?
Naam, langu jina ni Kimani wa Kimani, mwanaazimio halisi. Na sisi wanaazimio, sisi ni wazalendo kamili. Na nchi yetu hakika iko na kidonda cha uchumi, nchi yetu iko na kidonda ambacho ni cha kutofuata kanuni na taratibu ambazo zimewekwa, ambazo zimerejelea nchi yetu kuwa katika shimo ambalo iko ndani yake. Lakini namshukuru Rais kwa sababu kwa wakati huu amesha realize what he needs to do. It's not too late. He's already at half time. He has chosen men and women of credibility. We have had Lee Kinyanjui, who has been our governor here. He at one particular time served as an assistant minister. He's a guy whose competencies are known, his qualifications are known. He's a guy who is dependable. He's a guy who can be relied upon. Hatuwezi gojea 2027 tuseme tutashona nguo yetu ambayo imeraruka. Tuko na kiraka ambayo tutaiweka angalau tuweze kulivalia sare mpaka wakati ule. Mgonjwa akiwa hospitalini aweze kumuona daktari mkubwa, daktari ambaye ametambulika kwa kulitibu ugonjwa lake. Huwa anajaa na tabasamu. Sisi wana Nakuru tunalo tabasamu kumuona baadhi ya wale ambao wameweza kuteuliwa ni Lee Kinyanjui ambaye ni kigogo wetu.
Shukran sana Bwana Kimani wa Kimani. Kwa ufupi, sekunde za kuhesabu, labda wewe unahisi vipi?
Oh, kwa majina naitwa Honorable Bernard Kandie ambaye anaomba kiti la bunge Nakuru Town West. Mimi nimesema kwamba serikali yetu ya Kenya imetufail kwa sababu mimi kama mjumbe wa Nakuru Town West mtarajiwa, mimi nimejitokeza kwa sababu nimeona rais wetu hana haja na sisi vijana.
Yeye kazi yake tu ni kuenzi na kuwashikilia wale viongozi ambao wamekuwa kwa serikali kwa miaka zingine. Alafu tunaambiwa kwamba sisi ni viongozi wa kesho. Mimi nimesema Kenya, sisi wa Kenya tuamuke, tuache kulala tena, tuende kwa barabara tuambie rais kwamba sisi tumechoka na hao viongozi ambao wamechaguliwa kila wakati.
Shukran sana kwa ajili ya wakati, niruhusu nitamatishe. Hivyo basi, Ruga, elewa kwanza ni wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao wanaelezea mengi kuhusiana na ule ambao ni uteuzi wa Rais William Ruto hapo jana, akaweza kuteua baadhi ya mawaziri ikiwemo yule ambaye alikuwa ni gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, na hivyo basi wanaelezea mengi kutokana na kile ambacho elewa kwamba ni hisia mseto, wengine wanalipigia debe swala hilo, wengine wakisema kwamba ni wale tu ambao walikuwa viongozi wa wakati uliopita na sasa wamerudishwa serikalini. Ni swala ambalo labda nitakuwa nikiangalia kwa undani zaidi Ruga, na labda tutaweza kutayarisha taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za baadaye. Kutoka kwangu sina la ziada. Ruga, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante.